Penda kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili, moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari, inakokota kama vile inafanya operation.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aya hii maana yake Mungu yuko pekee aliyetuumba sisi sote, katuumba Waislamu, Wakristo na watu wa dini mbalimbali, ili kujua Mungu wetu ni mmoja. Leo kumepambazuka, ili jua linalotumulikia kuna wengine linawamulikia vile vile. Ikiingia kiza, wote tumeingia kwenye kiza. Leo na mada kama dakika 10 tu fupi, naomba mniazime masikio yenu. Kina dada, naomba mniazime nini? Kina kaka, naomba mniazime nini? Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani 10:10, Qur'ani 10:10 anasema maamkizi ya watu wa peponi ni amani, watasema assalamu alaikum. Ukitoa assalamu alaikum, wewe unapata thawabu kutokana na maneno uliyoyasema, nikiwa na maana kwamba hapa Allah anatuamrisha kwamba hii salamu alaikum maana yake tutakiane amani. Tutakiane nini? Sijasikia. Tutakiane nini? Amani. Wewe ukiacha kutakia amani, maana yake wewe unapata madhambi. Angalia Mungu alipokuwa fundi. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unapata thawabu 30. Thawabu ngapi? Na yule anayeitikia wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh anapata thawabu ngapi? 30. Kwa hiyo 30 na 30 zinakuwa ngapi? Angalia, ukimtolea mwenzio thawabu tu, ukimwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye akaitikia, mnapata 60, yeye 30 na wewe 30. Hivi nakuulize wewe Muislamu, inafika siku nzima hujamtolea mtu salamu, inawezekana? Haiwezekani. Nini maneno haya? Maneno haya ni kutakiana amani, kwamba Allah anasema tuishi kwa amani. Na alipokuja Nabii Isa Yesu Kristu katika Yohana 20:17 aliwakuta wanafunzi wake akawaambia, amani iwe kwenu. Kasema Kiswahili, maana yake assalamu alaikum. Na Nabii Isa Yesu aliwatakia wanafunzi wake nini? Aliwatakia wanafunzi wake nini? Kwa hiyo amani ni ibada iliyoletwa na manabii. Manabii ndio wamekuja wakaleta amani katika dunia, kwamba watu wawe na amani, kuswali uwe na amani, kila unalolifanya uwe na amani, lolote unalolifanya uwe na amani. Ukitafuta watoto uwe na nini? Hamtaki kujibu, uwe na nini? Nakuulizeni nyie kina dada, bila amani utapata watoto? Nyie kina kaka, amani hakuna, yaani amani hakuna, utapata watoto? Hakuna. Yaani dakika 10 tunarudia maneno yangu, narudia maneno yangu ya juzi. Amani ni kitu muhimu. Amani ni very important issue.
Ukimwona kuna mtu katika kijiji hiki anaharibu amani, mwambie acha, usitufanyie uhuni. Amani ni kitu muhimu, wallahi wa billah. Na kuulizeni kina mama, nyumba ikikosa amani ni nyumba? Mbona mtaki kujibu? Narudia tena, najua mtajibu. Nyumba ikikosa amani ni nyumba? Ili nyumba iwe nyumba lazima iwe na nini? Amani. Kina kaka mnaelewa? Nyumba ili iwe nyumba lazima iwe na amani. Nakuulizeni, unatoka hapa katika kijiji cha Mkorea unaenda Tandahimba, kama barabarani hakuna amani utafika? Ili ufike Tandahimba lazima kuwe na nini? Amani. Amani ni kitu barabara, ndio maana mnakuwa na amani, kwa sababu hapa barabara hapa mpaka hapa hakuna wanyama wakali, hakuna chui, hakuna simba, hakuna nani. Ndio maana inapatikana amani. Ukitoka hapa unakwenda Tandahimba, kwa sababu amani imetawala. Tunaelewana? Tuelewane? Binadamu yoyote akiwa Muislamu au Mkristo asiponielewa mimi, hamuelewi yoyote mpaka anakufa. Mnasemaje maneno hayo? Sawa sio sawa? Kina dada, na waulizeni kina dada, nakuulizeni nyinyi kina dada, nakuulizeni, hebu semeni kweli, una mme wako amekuoa, alafu ndani hakuna amani, ndoa ipo? Nyie kina kaka, una mkeo, umemuoa binti mzuri, mnampenda, lakini ndani ya nyumba hakuna amani, ndoa ipo? Na ndiyo maana panapokosekana amani utakuta watu wanadaiana taraka. Kweli au sio kweli? Kwa hiyo kila kitu duniani hapa inatakikana iwepo nini? Amani. Amani. Tutaomba dua kuombea nchi hii amani. Mwenyezi Mungu aturejeshee amani yetu hivi hivi mpaka siku ya Kiyama. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Sijasikia kina dada, semeni amin. Na ndio maana nikawaambia nyinyi watu mlikuwa huku pembezoni, huku huku pembezoni, huku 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 kulikuwa na mabalaa huku, amani ilivurugika. Tudumishe amani katika nchi yetu. Hivi nakuulizeni, bila amani mimi ningekuja hapa? Bila amani nyinyi mngekaa hapa? Bila amani nyie kina dada, nyie mngebeba watoto saizi? Tupo hapa kwa sababu amani imetu.